Naanza na gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inasema Magufuli amng'oa Hoseah TAKUKURU aponzwa na ufisadi wa TRA, bandari zuio safari za nje laanza kung'ata. Nikimnukuu Balozi Sefu anasema Rais Magufuli amechukua hatua hii baada ya kujiridhisha kwa utendaji kazi wa TAKUKURU chini ya Dr. Hoseah hawezi kuendana na kasi anaitaka. Ni Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Dr. Edward Hoseah kwa kile alichodai mwenendo wa utendaji kazi wake hauendani na kasi yake anaitaka. Dr. Hoseah amekuwa kigogo wa 79 kutoka taasisi nne za umma ambao tayari wameonja machungu ya serikali ya awamu ya tano na kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. MRI CT scan zaharibika tena Muhimbili ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, inasema mashine ya MRI na CT scan zilizoko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH zimeharibika tena licha ya kufanyiwa matengenezo siku kadhaa zilizopita baada ya Rais Dr. John Magufuli kuamuru zitengenezwe haraka. Hii ni mara ya tatu sasa tangu mashine hizo zilizoanza kuharibika mapema mwishoni mwa Agosti mwaka huu. Waziri ataka kambi ya kudumu ya kipindupindu ni habari katika ukurasa wa mbele, lakini kwa undani zaidi habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Inasema naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla ameipa miezi 6 manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam kujenga kambi ya kudumu ya wagonjwa wa kipindupindu. Na ukurasa wa pili wa gazeti linaandika Masaburi afuta kesi dhidi ya kubenea. Ni Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imefuta kesi ya madai ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Ubungo. Kesi hiyo ilifunguliwa na aliyekuwa mgombea wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Didas Masaburi dhidi ya mbunge wa jimbo hilo Said Kubenea. Uamuzi kesi ya wakili Mwale kutolewa jijini Arusha kesho. Ni Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Arusha jana iliahirisha kutoa uamuzi wa pingamizi lililowasilishwa na upande wa utetezi katika kesi ya utakatishaji fedha haramu inamkabili wakili Median Mwale na wenzake watatu hadi kesho. Na nikiangazia zaidi kurasa za ndani kwenye gazeti hili laandika abiria 300 wa boti wanusurika ajali ya moto. Ni abiria 300 wamenusurika kufa baada ya boti ya Loyo waliokuwa wakisafiria kutoka kisiwa cha Unguja kwenda Pemba baada ya boti hiyo mali ya kampuni ya Ocean Enterprises kuwaka moto ikiwa baharini. Tukio hilo lilitokea nyakati za mchana katika eneo la Matumbini wakati ikielekea kuwasili katika bandari ya Mkoani kisiwani Pemba. Ikulu ya msimamisha mkurugenzi Kinondoni ni habari katika kurasa za ndani. Inasema katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Jumanne Sajini amemsimamisha kazi aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Dar es Salaam Mhandisi Musa Nati ili asubiri uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Nahitimisha gazeti Mtanzania na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa siri kung'oka Hoseah wa TAKUKURU hapa. Rais Magufuli ametengua uteuzi wake na kuamuru kusimamishwa kazi maofisa wanne wa taasisi hiyo waliosafiri nje ya nchi bila idhini, lakini Dr. Hoseah afunguka akiwa likizo. Sakata la makontena kusomba vigogo polisi, uteuzi wa kamanda Kova watupwa ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, lakini kwa undani zaidi habari hii inapatikana ukurasa wa 29. Ni hofu kuhusiana na uwezekano wa kuchukuliwa kwa hatua dhidi ya baadhi ya vigogo wa jeshi la polisi kuhusiana na sakata la ukwepaji kodi wa makontena zaidi ya 2400 katika bandari ya Dar es Salaam imeanza kujitokeza baada ya serikali kufichua kuwa jeshi hilo linahusika katika kufanikisha uhalifu huo. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga ndiye aliyeibua jambo hilo jana wakati akizungumza na maafisa wa jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam, ikiwa ni mkutano wake wa kwanza tangu ateuliwe na Rais John Magufuli kushika wadhifa huo Alhamisi iliyopita. Na ukurasa wa gazeti laandika Waziri Mwigulu aagiza wakulima wa korosho walipo. Ni waziri wa kilimo, uvuvi na mifugo Mwigulu Nchemba amewaagiza mnunuzi wa zao la korosho kampuni ya Sparco Way Limited ya jijini Dar es Salaam kuhakikisha hadi ifikapo Desemba 21 mwaka huyo imewalipa wakulima wa mkoa wa Pwani fedha wanazodai kiasi cha shilingi bilioni 3.4. Bomba la mafuta chanzo cha boti kulipuka Zanzibar. Ni abiria 367 wamenusurika kufa baada ya boti ya MV Loyo waliokuwa wakisafiria kutoka kisiwani Unguja kwenda Pemba bomba lake la kupitisha mafuta kupasuka na kusababisha mlipuko wa moto katika chumba cha injini wakiwa katika mwambao wa bandari ya Matumbini Pemba.
Dereva wa ajali ya basi la Alice alisalimisha, maiti zatambuliwa ni habari nyingine, lakini mashine za CT scan MRI zaharibika tena Muhimbili ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Nipashe. Jaji akwama kutoa uamuzi mdogo pingamizi kesi ya wakili Mwale. Nikimnukuu anasema, naomba radhi sana kwa kutotoa uamuzi mdogo wa pingamizi kama nilivyoahidi, sababu bado sijamaliza kupitia vielelezo hivyo kwa kuwa ni vingi. Ni habari katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti Nipashe. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa, Magufuli ashusha rungu TAKUKURU, amng'oa Dr. Edward Hoseah, amteua naibu wake kukaimu nafasi hiyo, aagiza kusimamisha kazi kwa maofisa wanne, lakini Nati naye asimamishwa kazi. Ni habari nyingine inasema katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Jumanne Sajini amesimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara Mhandisi Musa Nati. Kampuni binafsi za ulinzi kuondolewa TPA ni habari nyingine inasema serikali imesema itaziondoa kampuni binafsi za ulinzi katika bandari ya Dar es Salaam na badala yake itarejesha kikosi cha jeshi la polisi kufanya kazi hiyo. Hatua hiyo imelenga kuziba mianya ya ukwepaji kodi, lakini mwasisi adakwa na Tanzanite Kia ni raia wa India aliyefahamika kwa jina la Anuraj Jain anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kutorosha madini aina ya Tanzanite. Jain alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA mkoani Kilimanjaro akijaribu kusafirisha madini hayo yenye thamani ya dola za Marekani 310,137 na senti 2 sawa na shilingi milioni 660. Waajiri wapigwa kitanzi mikataba ya ajira ni habari nyingine, lakini Japan yampongeza Magufuli, yaahidi kuendeleza ushirikiano. Ni Japan imempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania na kuahidi kuendelea ushirikiano uliopo kwenye sekta mbalimbali. Raia wa nje anaswa na nyara za serikali kia, lakini CCM kuongoza halmashauri Ukerewe. Na katika kurasa za ndani zaidi kwenye gazeti hili ni habari nasema Masaburi afuta kesi dhidi ya kubenea, lakini Kasulu watakiwa kulinda vyanzo vya maji, waliochepusha maji watakiwa kuyarejesha. Ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Uhuru na nikiangalia